Mwingine atasema, "Pastor, mimi nimemtolea Mungu sijaona," si ndio? Wacha nikujibu. Ama mtu ataenda kumtolea Mungu shilingi 100 sababu huyo alimtolea Mungu 100. Hakuna kitu kitafanyika. Pastor, kwa nini? Nisikilize. Yeyote anayemtolea Mungu na atolee Mungu sawia na uwezo wake. Ikiwa uko na uwezo wa kutoa shilingi 700 na ukatoa shilingi 7,000, ujue umetoa zaidi ya uwezo wako. Pastor, Mungu anafanyaje? Anaipenda zaidi, anaipenda sana, sababu inaonyesha kwamba unamwamini na unampenda kuliko hata vitu vyake. Amen. Ukimtolea Mungu chini ya uwezo wako, Mungu anajua unataka vitu vyake, hauna haja na yeye. Narudia, ukimtolea Mungu zaidi ya uwezo wako, anajua unampenda yeye kuliko vitu vyake. Ukimtolea Mungu chini ya uwezo wako, anajua haja yako ni vitu vyake, hauna roho ya kumpenda na uwezi mtolea. Ukimtolea Mungu kiwango cha uwezo wako, atakubariki kiwango cha uwezo wako. Kiwango unachotoa ndicho kiwango unachopewa, na utashindiliwa na itasukwasukwa imwagike kiwango hicho. Sio nishawahi kufundisha somewhere hiyo? So watu wengine tuseme kama huyu ndugu yangu, si alitoa 100 wakati ule hakuwa na chochote. Imagine hana chochote na amepata 100 akatoa. Saa hii ako afadhali, si ndio? Kwangu mimi najua ndio ananusa harufu, sio kwamba amenusa, ana. Sasa akitoa aseme mi naenda kutoa shilingi 700, naenda kutoa 7,000, inakaa ni kama haifanyi kitu. Angekumbuka alitoanga nini ikamfanyia nini. Hicho ni chakula cha watu wazima, watoto wazibe masikio walale. Kuna wachungaji hapa, wengine ni marafiki zangu, wengine siwajui, wengine nawajua, wengine nawalea. Mimi nasimama kuanzia asubuhi mpaka usiku. Naweza nikasimama kuanzia 6 mpaka 6. Kuna mchungaji akisimama 1 hour anasikia kiuno kinakatika na ni kama ana sweat na ni kama anaenda kuanguka kisulisuli ama kizunguzungu. Amen. So mimi nikisema wacha mimi nisimame lisali ngapi, na yule mchungaji asimame 30 minutes, bado amenishinda. Mungu atampenda kuliko mimi. Hata nikisimama 3 hours, yeye asimame 30 minutes, Mungu atamuendea, Mungu ataniacha. Sababu ni vyema nitoe kiwango changu. Mimi ni kiongozi wa New Life. Wewe ukienda kutoa, wewe ukitoa 700,000 Kenya money ama utoe 7 million Kenya money, mimi pia niende nitoe 7 million Kenya money. Wewe Mungu anakutendea, mimi ananiangalia, sababu umeenda zaidi ya uwezo wako mara. Mimi hata akiangalia kuna TikTok mahali imeanza kufinywa.